Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Nashkuruka wala nakfuruk wa nakhsha adhabak inna adhabaka aljidda ila kufar mulhiku. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, leo nawaletea dua maalumu, dua ya kujiondosha katika matatizo, dua ya kujivua katika shida, dua ya kujivua katika dhiki. Ni dua ya Nabiillahi Isa au Yesu Isa alayhi salam. Nabii Isa alayhi salam, sisi Waislamu tunaamini kwamba yeye ni miongoni katika mitume yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nabii Isa alayhi salam ni mmoja katika wale tano bora ya mitume. Nabiillahi Isa alayhi salam yupo, ambaye kuna Nabii Muhammad, kuna Nabii Isa, kuna Nabii Ibrahim, kuna Nabii Nuhu ambao na Nabii Musa. Hawa ni miongoni katika wale mitume ulul azmi, ile mitume iliyokuwa bora kabisa. Nabiillahi Isa alayhi salam yumo. Nabii Isa ambaye ni ruhullah, roho wa Mungu. Nabii Isa alayhi salam yeye kuna mitihani ilimpata, miongoni mwao katika mitihani hiyo ni kutakiwa kuuawa, kwenda kusurubiwa. Yale aliyomfika Nabii Muhammad kipindi huko Maka, wakamchukia watu wa Maka, wengine jamaa zake, na walikusudia kumuua. Mtume akaletewa surati Yasin aya 6 mpaka aya inayosema waja'alna min baini aydihim saddan wa min khalfihim saddan. Mtume akachota mchanga akawapangusia wale makufari na akatoka hali ya kuwa hawakumuona kuelekea Madina. Hali hiyo hiyo imemkuta Nabiillahi Isa alayhi salam. Sasa leo nataka uchukue peni yako na karatasi yako, andika dua aliyoomba Nabiillahi Isa alayhi salam, na baada ya dua hii Allah akamnusuru Nabii Isa, akapandishwa mbinguni, akapazwa mbinguni Nabiillahi Isa alayhi salam. Ni dua nzuri sana hii. Na dua hii nakupa kwa sababu gani? Nabii Isa yeye kajivua na matatizo. Nabii Isa akasoma dua ili kuondokana na matatizo. Na wewe soma dua hii ukiwa na shida yoyote ile kwa ngumu, shida ambayo unajua hapa hakuna ambaye atakayeweza kunipa nusura isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi omba dua hii aliyoomba Nabiillahi Isa alayhi salam. Ni dua nzuri sana hii Sheikh, ni dua nzuri nzuri sana hii. Mimi alhamdulillah, kuna kijana mmoja anaitwa Abu. Huyu Abu kijana mmoja Morogoro huko. Huyo kijana alikuwa dereva Sheikh. Alikuwa dereva. Siku moja kwa njiani askari akamkamata Sheikh. Baada ya kumkamata akaomba leseni yake. Kijana bahati mbaya alikuwa hana leseni Sheikh. Lakini cha bahati mbaya zaidi hakumjibu lugha nzuri yule trafiki. Kwa hiyo akamekasirika yule askari sasa. Ikabidi amng'ang'anie, amwambie lazima twende polisi kwa sababu huna leseni na ili ni kosa kubwa sana kuendesha gari bila leseni. Bahati nzuri siku hiyo hiyo kijana nilikuwa naye katika gari hiyo moja, nikamkumbusha dua Nabiillahi Isa alayhi salam, nikamkumbusha dua Nabiillahi Isa alayhi salam. Na bahati nzuri kijana ambaye kidogo alhamdulillah akakaa madrasa, anajua kusoma Qur'ani, nikamwambia kipindi trafiki ameenda kuongea na wenzio na watu wengine, nikamwambia shekhe, soma dua Nabiillahi Isa, Mwenyezi Mungu alimnusuru kutokana na dhiki na shida, Allah atakunusuru hapa. Wallahi lazim, kipindi kile tule askari ameenda kuongea na wenzie, kijana amekaa chini kwenye usukani akaisoma dua hii mara tatu. Wallahi lazim, tiripu ya pili trafiki anakuja sasa ili kumchukua kuelekea polisi kituoni. Alipokuja mara ya kwanza na alipokuja mara pili, wallahi mara pili alikuwa laini kabisa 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 na kutoa msamaha, bwana kijana usirudie, siku nyingine ukitembea tembea na leseni. Wallahi kilichomnusuru Ni hii dua ya Nabiullahi Isa alayhi salam. Sasa chukua peni na karatasi sana, nisiongee mengi sana, uweze kuiandika dua hii. Ni muhimu sana, usidharau shehe, usidharau. Ni dua muhimu muhimu sana shekhe, ikamate, ishike hii, inaweza kukusaidia kwa namna moja ama nyingine. Huwezi jua shekhe, unaweza ukaenda sehemu porini shekhe, hali ikawa mbaya. Unaweza ukaenda sehemu umekamatwa katika mazingira mazito. Mimi mwenyewe binafsi yangu hii dua hii imeninusuru wakati natoka Mozambiki, Msumbiji. Nimefika maeneo ya Palma pale boda, askari ikawa na wasachi kila anayetokea, wakisajua huyu anatoka maeneo ya kule kwenye madini kule na nyupu kule, ilikuwa unakamatwa, unadhalilishwa, unapekuliwa mpaka sehemu za siri na nini. Nikaona huu ni udhalili huu shekhe. Wallahi nikaisoma dua hii ya Nabillahi Isa alayhi salam. Baada ya kuisoma, wallahi sijapekuliwa, sijaujiwa kwenye kistari kile, nikapita pale kama vile sikuonekana kwa dua hii ya Nabillahi Isa alayhi salam. Sasa ninachokwambia hii isome, manake mimi mwenyewe nimeshaifanya na nishawaambia watu waifanye, na alhamdulillah Mwenyezi Mungu akajalia. Tunakwenda kuisoma dua hii sasa. Chukua peni, chukua karatasi, twende tukaisome dua yetu hii. Na nitakusomea neno moja moja, neno moja moja, ili uandike. Hata yule asiyejua Kiarabu basi aandike kwa lugha ya Kiswahili. Unaanza unasema hivi: Allahumma inni ad'uka bismika alwahid. Narudia tena, Allahumma inni ad'uka bismika alwahid al-a'izz wa ad'uka Allahumma bismika as-samad wa ad'uka Allahumma bismika al-azim al-witri wa ad'uka Allahumma bismika al-kabir al-mutaal alladhi thabbatat bihi al-ardi wal arkam war arkam. Narudia tena, utasema maneno haya: Allahumma inni ad'uka bismika alwahid al-a'azzi wa ad'uka Allahumma bismika as-samad wa ad'uka Allahumma bismika al-azim al-witri wa ad'uka Allahumma bismika al-kabir al-mutaali alladhi thabbatat bihi al-ardi arkanuka. Insha Allah utaishia hapo kwenye arkanuka. Narudia mara tatu tena ili uishike. Allahumma inni ad'uka bismika alwahid al-a'izz al-a'izza wa a'udhu bika wa ad'uka Allahumma bismika as-samad wa ad'uka Allahumma bismika al-azim al-witri wa ad'uka Allahumma bismika al-kabir al-mutaal alladhi thabbatat bihi al-ardha arkanuka. Utaishia hapo. Dua hii watakiwa uisome mara saba, lakini dua hii utaisoma ukiwa na jambo zito, ukiwa na jambo ambalo unajua hapa tena nusura yangu mimi ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wallahi Mwenyezi Mungu atakunusuru pindi utakaposoma na utakapoishi na dua hiyo ambayo tumeieleza. Wallahi ni dua nzuri sana, wallahi ni dua adhimu sana. Ikamate hii, ifanyie kazi. Na dua hii ukisoma uzuri wake, Mwenyezi Mungu atakunusuru katika janga lolote ambalo wewe wajua hili ni zito, hili limekushika mpaka kooni. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakwenda kukunusuru kwa janga hilo kwa kusoma dua hii. Nimerejea mara tatu insha Allah, ili uweze kuikamata, uweze kuishika na uweze kuifanyia kazi biidhnillahi taala. Ndugu zangu, niwaombe watazamaji wetu wa chaneli yetu inshallah, wale ambao bado hawajasubscribe chaneli yetu inshallah, subscribe hivi sasa, ili kila mada au darasa ambazo tunazileta uweze kuzipata wewe kwa haraka. Lakini vile vile usisahau kuacha comment yako na kulike video zetu ili tujue kwamba wangapi ambao kwamba wanafuatilia darasa zetu hizi inshallah. Na kuna mengi sana yanakuja mbeleni inshallah ambayo ni ya muhimu, kila mmoja wetu inshallah atakwenda kuyapata kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie hilo. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na inshallah Mwenyezi Mungu akipenda, darasa hili tutawaletea tena sehemu ya pili. Tutawaletea tena sehemu ya pili. Kuna dua nayo aliomba miongoni katika mitume yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sikwambii mtume gani, ni kuache na hamu usubirie uweze kupata dua kama hizo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.